Lakini umefikia hadi unakwenda kwenye nchi za bara la Ulaya.
Ndio.
Labda mimi ninavyojua kule ndio kuna wapigaji wazuri zaidi, au kwenye nchi ambazo zenye asili ya watu wa Ulaya, mfano South Africa, Namibia na nyingine. Vipi unapata nafasi ya wewe kama yani ya kuwa mtu kutoka Tanzania kwenda kupiga saxophone kule ambapo ndio kuna bahari ya mdomo wa bata?
Sawa, ni challenge ukifika kule ukikutana na watu wanaopiga saxophone, yani unajiona wewe ni panzi, yani unaweza ukaogopa hata kujitambulisha kwamba mimi nipiga saxophone mbele ya piga saxophone. Lakini uzuri ni kwamba ladha ya Afrika ni ladha ya Afrika tu. Kwa hiyo hata kama kiwango chao ni kikubwa kuliko changu, ni mimi ndio nilikuwa najua, sio wao.
Labda tuachie hapo Moses, tuwape nafasi watazamaji wa Global TV Online kidogo kupata ladha yako, halafu tukirudi utatufafanulia sasa tofauti ya ladha ya kule kwa Ulaya na ladha ya huku kwetu, tofauti yake ni nini? Kwa tukupe nafasi kidogo angalau dakika 2-3 wape ladha hiyo watazamaji wa Global TV Online. Tafadhali, kama utajisikia kusimama pia nafikiri itakuwa ni vizuri. Kama unaona unaweza kukukaa hivyo pia itakuwa vizuri. Karibu.
Asante.
Hivi kwenda nje, hii ndio unaopiga au inabidi upige ladha ya kwao kwa sababu wao ndio wanaijua na kuiamini?
Inategemea, kuna kipindi unakutana na jukwaa ambalo linahitaji ladha za kwao, lakini kuna kipindi unakutana na watu ambao wanataka kusikia vitu kutoka Afrika. Kwa hiyo inabidi uwe flexible pande zote mbili.
Na kidogo mimi sijaelewa, labda hebu tufafanulie kwamba mnapokwenda Ulaya unakwenda wewe peke yako kutoka Tanzania,
Hapana.
unakwenda labda na kina nani na mnawezaje kupiga hivyo vyombo?
Tunaenda mchanganyiko na nchi mbalimbali. Kwa mfano Tanzania labda inaweza katoka watu wachache, South Africa watu wachache, Ghana watu wachache, Ethiopia. Kwa hiyo mkikutana mnaanza rehearsal kwanza kabla hamjaanza kazi, ili mfahamu, yani ili mshikane kwa pamoja.
Na kwa hiyo unalazimika kwenda nje au inabidi ubaki hapa nyumbani Tanzania? Kwa sababu kuona mtu kama wewe kwanza ni nadra, labda hapa unakulipaje? Unapata nafasi ya kupiga kwenye sehemu zipi na zipi?
Kupata kipato sio lazima usafiri. Hata hapa kuna fursa nyingi, lakini inategemea wewe umejipangaje. Umejipangaje, una watu wanakufahamu vipi. Kwa mfano mimi bado watu hawanifahamu kwa hapa Tanzania. Ni bora kidogo ya nje kidogo, lakini hapa bado labda makanisani ndio watu wanafahamu, lakini kwa kitoka nje bado sifahamiki sana. Kuna makampuni, baadhi ya makampuni machache yanani sometime wakiwa na event yao yoyote, mimi nakuwa mmoja wa waburudishaji. Kwa hiyo kuna pia nimetengeneza CD albamu yangu ya kwanza, kwa hiyo naiuza. Kwa hiyo pia inanisaidia kwa sababu ni kwa Tanzania hakuna mtu amefanya kitu kama cha KMG, wengi wanamsikia kwenye redio ni Chombeza Time na nini na nini kwenye redio zingine, lakini kwa Tanzania mimi ndo nimefanya kitu kinachofanana na kile. Kwa hiyo pia naendelea kuuza. Ni nyimbo ambazo ziko zinafahamika sana, zinafahamika. Yaani nyimbo za gospel ni nyimbo za kitabuni. Unajua makanisa mengi wanatumia kitabu kimoja cha nyimbo, hata kama ni vitabu tofauti, lakini nyimbo zinakuwa zile zile. Kwa hiyo niliamua kufanya nyimbo za kitabuni ili kwa mtu yoyote aweze akiwa anasikiliza wimbo, inawezekana akawa anawimba hata yeye mwenyewe kwa maneno, lakini akiwa anasikiliza saxophone, ili kila mtu aridhike.
Labda kwa sababu unajua kwa wanamuziki kawaida, ili kupata jina la album inatakiwa kuna wimbo mmoja unachukua jina pale. Sasa hii kwako haina sauti, album umehitaji
Mfano albamu yangu inaitwa Yote kwa Yesu. Kuna wimbo ambao unaitwa Yote kwa Yesu ambao watu wengi wanafahamu.
kwamba kuna msanii yoyote au kuna mwanamuziki yoyote ambaye anapiga saxophone kama wewe, ni mkongwe ambaye labda zamani ukiachana na kuangalia nje uliokuwa ukimwangalia unatamani kuwa kama yeye
Wapo, kuna mwalimu wangu wa mwanzoni kabisa, kabla mtu alionionyesha kwamba hii inashikwa hapa, hii inashikwa hapa, anaitwa Mzee Pembe, Rashid Pembe. Lakini baadaye alikuja mtu mwingine anaitwa Grant Chambers ambaye ni Australia, ambaye alikuwa hapa kwa muda, kwa hiyo akafungua darasa, kwa hiyo nikajifunza miaka miwili kwake. Lakini wapigaji sasa wa Tanzania wapo, lakini Malulu kama mshamsikia. Kuna kwenye gospel kuna Mise Anael, wapo. Lakini wengine naweza labda nikawafahamu kwa sura, ila majina yamenichenga kidogo.
hapa nyumbani. Sasa tungepata ladha ya nje ili kujaribu kupata ule utofauti.
Oh. Sawa.
Halafu baada ya hapo tukirudi, mimi ningependa utufafanulie kuhusiana na hiki chombo na hichi hapo kingine, kama nayo ni saxophone, aina yake ni nini na kwa nini ziko tofauti namna hii.
Okay, sawa.
Sasa hii ndio ladha ya Ulaya na Marekani.
Ya, ni kwa sababu wengi wameshafanya nyimbo ya George Benson, lakini ameimba kwa maneno, lakini wengi wameshafanya kwa saxa cover. Kwa hiyo wengi wamesha record kwa saxophone, kwa hiyo inakuwa.